Yes bwana, mambo vipi? Karibu sana. Hii ni Perfect Bongo TV na leo bwana tumekutana na brother hapa. Brother ambaye huyu ana mkasa ambao ni mzito, mkasa ambao amekutana nao katika maisha yake. Aliwahi kuwa na mahusiano na mwanamke jini bila yeye kujua, na ikafikia hata kuzaa naye mtoto, na yuko kwenye hiyo changamoto mpaka sasa hivi anateswa, anapitia mazito kupitia huyo mwanamke jini. Atatuelezea mkasa mzima, ilikuwaje, alikutana naye vipi na nini kilitokea. Brother, habari yako?
Salama.
Nitakushikia tu. Uko poa kabisa?
Mimi niko poa, ni mzima kabisa, afya ndio hivyo.
Habari za hapa?
Chapa hivyo, namshukuru Mwenyezi Mungu niko salama.
Sawa. Kwa watu ambao ndo wanakuona kwa mara ya kwanza, labda utambulisho wako, majina yako ni nani, mwenyeji wa wapi, familia na kila kitu.
Mimi mwenyeji wa Tabora. Maeneo moja, kijiji moja kinaitwa Chainala, kama watu wa Tabora wanafahamu Inala. Kijiji kimoja cha ndani kinaitwa Miziwaziwa.
Miziwaziwa Tabora.
Tabora moja hiyo.
Okay. Majina yako?
Majina yangu naitwa Salum. Kwa lingine naitwa Salum Shabani zaidi.
Okay. Tabora kule maisha yalikuwa vipi? Nataka tuanzie mwanzo maisha yako ya Tabora mpaka kufika Dar es Salaam na kukutana na huyo mwanamke jini.
Bwana, mimi nilikuwa nimesoma shule nikaishia darasa la 7 kufuata tu na kipato jinsi cha vijijini zilivyo changamoto maisha yenyewe mpaka ulime ndo ndio wasaidia wazazi. Nilivyoamua kufaisha hivyo, kuna rafiki yangu alikuwa Dar es Salaam bwana, akanipa mchongo ndo kama hivyo bwana, kuna kazi inapatikana huku. Kazi yenyewe nikauliza kazi yangu ni nini? Bwana kuna kazi ya kuuza chipsi. Kuna jamaa wangu bosi ndio hivi mwenyewe nafanya shughuli kama hiyo. Basi mimi nilivyosikia mambo ya Dar es Salaam basi mwenyewe nikashukuru kama Mungu, kushimia maisha yenyewe vijijini ndio kama hayo. Kulima kulima tu ndio ile ndio kipato chenye kitapatikana kwa kulima. Hakuna kipato kingine zaidi ya kulima.
Kazi ngumu.
Unalima nini kutwa nzima unalima tu mpaka jioni, kama saa 10 hivi ndio unarudi nyumbani. Ushaosha unarudi zako kijiweni, lakini ndio ukiamka tena asubuhi tena kulima. Yaani shughuli zetu zote za vijijini ni kulima. Kwa nilivyoona kazi mchongo umekuja leo kwenda Dar es Salaam, nikashukuru sana. Kwa sababu nilikuwa nikaona zamani watu wakitoka Dar es Salaam wamependeza, wameng'aa, wako vizuri. Yaani unajua kama kwa maisha yenyewe Dar es Salaam kwa kipindi hicho sijafika. Naona kama watu wa Dar es Salaam kama vile Ulaya ndogo fulani kwa naona. Kwa sababu watu wamekuja wamependeza kweli kweli.
Kwanza ulikuwa na shauku ya kufika Dar es Salaam.
Mno, yani nilivyoona kwanza nikamuuliza mwanangu, lini hiyo lini hiyo atanitumia nauli mimi nije? Yaani nilikuwa nina shauku, watu wengi naambia mimi naenda Dar es Salaam jamani. Watu waamini unaenda Dar es Salaam kweli au unatudanganya?
Wewe da na wapi na wapi?
Yani da nasikiaga story tu kwenye TV kama wewe unajua TV zinaweza mchongo ni Tabora. Yaani vijijini kule yani unakuta TV yani mpaka itokee kama shughuli fulani au kwa mtu mkubwa ndo yani machache sana kumkuta mtu ana TV. Sababu watu wengi sana umeme kule hamna.
Kwa kwanza ulikuwa una hamu ya kufika Dar, lakini pia unataka kazi ili upate pesa.
Vyote nilikuwa na mnavyo yani. Ndio hivyo harakati hiyo ilitokea kweli, Mungu sio Asumani kweli, mimi ikafanya ikatokea kweli hivyo. Kweli mimi nikapandia mchuma wa treni hiyo. Siku 3 barabarani. Unalala unaamka hilo yani. Lakini mimi nilikuwa na shauku ya kufika tu. Ndio hivyo tukasubiri siku 3. Nikafika sehemu moja hiyo, tukapelekwa sehemu moja Kigamboni kwa jamaa ule bosi alikuwa ana manandi mengi. Shughuli na ndi zake hizi za vibanda na vya kuuza chips zilikuwa vingi, alafu tulikuwa tuna watu tuko wengi.
Yani wafanya kazi hapo.
Wafanyakazi wengi. Kwa hiyo hata nyumba yenyewe iliyokuwa kodi vyumba vilikuwa viwili, lakini kila chumba tunakaa watu wanane.
Bwana, chumba kimoja watu nane.
Watu wanane.
Mnalalaje huko?
Ndio hivyo, zimewekwa jamvi tu, kila mtu anafika ubazu wake, anaweka mchaga mtu wake analala. Ukiamka asubuhi mapema tunaanza kushughulika na ndo kama hivyo. Sababu mambo kazi za chips inabidi uamke mapema kuandaa mara kuku, mara kumenya viazi. Unabidi usafi. Yaani unaamka mapema na unachelewa kulala, ndo kama hivyo.
Na mnalala kwenye majamvi, mikeka.
Mkeka hiyo.
Hakuna godoro wala kitanda.
Sasa godoro unaitolea wapi? Hiyo ni nandi tu, ni mkeka tu. Hakuna kitu kingine, ni mkeka. Ndo kama hivyo. Na mimi nilivyokuja mimi nilikuwa na shauku kwa Dar es Salaam hivyo, na mimi nikiangalia maisha ya kijijini, nikasema kitu cha kawaida tu, kwa sababu mimi nimekuja kupambanaji. Ngoja ngoja nipambane ili nitokane na jambo kama tena la kurudi kijijini, kwa sababu nishafika mjini huko. Kwa ndio hivyo mimi nikajipambana mdogo mdogo, najimeki mdogo mdogo.
Baada miezi yake miezi kadhaa, kwa sababu nimekuja 2020 hiyo. Kwa hiyo mimi ile baada ya miaka mmoja nikawa nimeshaji meki nikaona sasa kuishi na masela muda wote geto moja watu kibao. Miausho hata siku yenyewe umepata kimtu. Unajua uza chips unakuta vimwana vipo vingi. Sasa ukiangalia sasa wewe geto lenyewe mnaishi wauni kibao, unabidi uende wapi sasa? Ngoja inabidi sasa hapa nifanye nipambane, nitafute sehemu na mimi ile niwe na geto langu.
Huwezi kuingiza mchumba.
Kwa hiyo mimi nikaanza kujimeki meki mdogo mdogo. Baada ya mwaka mmoja kweli nikawa nimeandaa nikinunua kigodoro. Nikapanga chumba, nikaachia tu maisha tu ya kigodoro, kwa sababu mwenyewe nimelala chini sana, naona mbavu zinazidi kubana sasa, inabidi sasa nichukue godoro.
Kwa hapo sasa kwaona ume upgrade kimaisha, umeongezeka kidogo.
Kaona niongezeka kidogo. Baada ya kuwa kulala chini nishapata sehemu ya kulala na godoro. Nikaona sasa hapa hata mwenyewe siku nyingi pata mchumba kidogo inakuwa afadhali kuliko ile maisha hauni mnaishi kibao, utaingizaje wakati chumba mnalala watu wengi. Kwa hiyo kama hivyo unakuwa umejitulia zako.
Samahani kidogo brother, tungepisha azana kidogo, samahani.
Haina shida. Haya.
Sasa ukawa umeanza sasa kuishi geto lako, umeepukana na mambo yale ya kulala watu 10 ngapi?
Ndio ndugu mwandishi, nilivyomaliza mwaka mmoja hivyo nikawa nimejipangia chumba changu, ndio hivyo na kigodoro. Ndio hivyo nikaendelea kufanya kazi mdogo mdogo, sababu bosi wetu mwenyewe pale alikuwa na mambo mengi sana ya kishirikina alikuwepo. Unaona? Kwa hiyo ikifika masaa kama saa 7 za naikilia, kuna vitu fulani alikuwa anatupa tunamwaga. Yaani kila ofisi yake ilikuwa ni hivyo. Ni kanuni inavyokuwa. Kwa hiyo tumezoea hivyo, lakini kuna wateja walikuwa wengi na sana katika chips zinapendwa sana na watoto wa kike. Unajua tena unavyouza chips. Watoto wa kike ndio ni wengi wanapendelea chips. Kwa hiyo ndio hivyo nikapambana mdogo mdogo hivyo na mimi nikaa naendelea. Baada ya kununua nandi godoro, basi nilipofika mwaka mmoja na miezi 6 hivi nikasema sio kweli, nimekuja kupambana Dar es Salaam hii. Sijaja kujilaza. Mimi mara kwanza sikuendekeza kabisa wanawake, nilikuwa naangalia kwamba lakini si unajua mwanaume siku moja moja unaamua kupasha mwili kidogo na chuja nazi, so unakaa nao sana. Siku moja moja, lakini nilikuwa najiangalia sana, so ile kujiendekeza sana unajikuta yale malengo unaangalia malengo yako ulionayo.
Yaani haweki sana.
Kwa hiyo ndio hivyo, baada ya mwaka mmoja na nusu nikanunua kitanda, nikasema hapa geto mwenyewe inabidi geto langu lianze kuonekana, sio kama hivyo nimetoka kulala lakini mkeka mpaka nimeshanunua godoro, sasa hapa ninunue kitanda, maisha yaendelee.
Hatua moja baada ya
Baada hatua baada hatua ndo kama hivyo nikaendelea. Ndio hivyo nimepambana, nimeenda hivyo. Baada ya miaka miwili bwana, geto langu kidogo likaanza kulishamiri, basi nikaongeza kidogo, nikaona nimekaa kichumba cha giza. Sasa hapa nibadilishe mwelekeo. Nikapanga chumba cha umeme. Ndio nikanunua na kiredio changu cha ndichi, kisabufa vidogo vidogo vile vya 70,000.
kazi ilikuwa inalipa vizuri.
Kazi inalipa lakini sio sana kivile, unajua tena mtu kujiweza kujimeki kidogo ni kikubwa, lakini ukisema hata yani hata ukipata kikubwa ndugu mwandishi, unajua kama hujaweza kukiweka sawa, yani kukipangilia, utakiona kidogo pia, sababu kidogo kidogo ndo kikubwa.
Utaona kidogo.
Anza kidogo, kikubwa kinakuja.
Kwa kujimeki.
Kujimeki, yani ujue kujimeki, kujivumilia vitu vidogo. Kwa mimi nikaa ndo hivyo. Naweza kama mshahara wenyewe nilikuwa ni mchache sana, naweza kukuelezea yani mshahara wetu. Unajikuta unaamka mapema, lakini tunalipwa 5,000 kwa siku. Lakini ni nyingi. Tunajimeki vizuri kwa sababu tunakula michips chips hiyo na sisi wenyewe vile vile. Kwa hiyo unaweza kutumia sana babu, ukatumia buku 4,000 una make hivyo hivyo, ndo kama hivyo.
Yaani kwenye kula haikuwa bajeti sana, labda vitu vidogo vidogo.
Kwenye kula lazima naangalia, lakini anawapangilia, yani ikifika ni kama mnakula kama mchana mtakula chips. Yani hizo hizo chips, lakini hapo msoko kama mnajiachia mnakula sana. Chips mnapewa kiasi tu kwa ajili ile unaangalia. Si unajua tena mabosi wanaangalia misingi yao jinsi ilivyo. Mkisema kula tu uhuru, lazima utapata hasara.
Hawapati hasara
Ndio hivyo. Tulikuwa tukaamua tunakula mchana ikifika yani kama saa 8 ndio tunakula chips. Na usiku ikifika saa 3 tunakula. Kwa sababu si kazi yetu, ofisi yetu kunafunga mwisho saa 6. 6 mchana, saa 6 usiku sio mchana. Ndio kama hivyo. Ndio hivyo mimi nikaendelea maisha mdogo mdogo. Baada kuwa mzoefu katika kazi ile, kwa sababu bosi kuna kipindi mpaka mimi akawa ananiamini mambo mengine sikanionaje, nikaniamini katika mambo yake yale kidogo ya nje ushingilia, mimi ndio nikawa ndo kaambia na mwaga mwaga dawa nini. Basi nilipokuwa nimeuza sana muda mrefu, bosi akasema bwana wewe, kwa kijana nimekuona wewe ni mtu mvumilivu sana, afu mtu mwenye moyo mzuri. Bwana mimi hii ofisi nataka nikukabidhi wewe kama uwe. So kama uwe sasa hivi uwe mchoma choma chips na kumenyemeza, wewe utakuwa kama ni msambazaji surplus, unajua hiyo.
kwa wateja.
Yani kwa wateja ni kama mteja napokea na nao mimi saa nyingine Yaani kama hivi ikitokea kama mteja wa mbali kapiga simu, bwana nataka chipsi, nataka nini, kwa mimi ndio nakuwa napeleka peleka kule, napeleka nini, akitokea sehemu mteja wa mbali kama hivyo.
Yaani hela unakamata wewe. Kwa mguu ama mlikuwa mnatumia?
Haikuwa kwa mguu. Alitununulia kusafiri mdogo mdogo, vile vya umeme vile vidogo vidogo vya vidude, pikipiki vya kuchaji vya mchina vile. Kwa ndio hivyo mimi nikawa natembeza. Ndio hivyo. Basi kuna mteja mmoja huyo alinikubali sana, alikuwa mdada mmoja, alikuwa kila siku anakuja pale kununua chipsi nini. Basi baadaye mara kwa mara nikawa lakini nilivyokuwa na jinsi nilivyoona alikuwa anakuja baadaye kama vile kanizoea, akasema kuna sehemu niwe nampelekea.
Yaani alikuwa ni mteja wako sana.
Ni mteja wangu ikawa sana kamzoea, nikaniona kama vile kijana mkarimu, basi ni kama hivyo, na yeye dada, na dada alikuwa mzuri huyo. Basi ndio kama hivyo mimi nikawa hivyo nampelekea kweli. Lakini mazingira nilikuwa namkuta so ya, sijawahi kufika kwenye nyumba, lakini nilikuwa kuna sehemu namkuta, nakutana naye kama kwenye mti tu hivi. Basi mimi sijajua mazingira yake, ndio kama mimi kana
Yaani kwenye mti unamkutaje? Yaani unamkuta yeye amekaa kwenye mti au kwenye mti, yani inakuwa kuwaje?
yaani kuna uwanja sehemu pale kwa namsubiria nampa. Lakini mimi sijajua kitu chochote, nilikuwa nampelekea tu kama hivyo. Ni tumeendelea sana hivyo, mwisho wa siku ndio kama hivyo. Lakini aliweka ukaribu sana, kaanza kila siku anaweka mazingira ya ukaribu, sikuelewa kitu gani kitatokea. Lakini tunajua kabisa kama mtoto wa kiume unaona kuna mtu kama vile kuna ukaribu, unaona kama mtu kama vile huyu anataka kuwa na mimi au inakuwaje? Lakini wewe mwenyewe kwa jinsi ulivyo ndio yazi yake na unamwangalia, saa nyingine wewe mwenyewe pale unaona unakuwa unajiangalia mara mbili mbili.
Hadhi yake ilikuwaje labda na wewe ukaona huyu mbona kama vile najiangalia mara mbili mbili. Hadhi yake ilikuwa vipi?
Azi yake ilikuwa ni mzuri bwana. Kaumbika kuliko, ukiangalia yule mwanamke ana sifa zote. Mweupe sio mweupe, yani umbo lilivyo alikuwa nalo.
Kanyoka.
Kanyoka kweli kweli, hajapinda pinda hata bila kona.
Mtoto mzuri.
Yaani mtoto mzuri kweli kweli, hakuna mwanaume yoyote akaomwangalia akawacha kumtamani. Mimi nilikuwa namtamani, lakini ule uwezo wa kusema nifunguke niwaambie bwana hivi, hicho ndio kilikuwa kinanishinda, mimi nilikuwa sikiwezi.
Unaona sio level yako ama wewe ni domo zege?
Sio domo zege, ile level. Unajua wewe mwenyewe hata mwanaume wote hata kama unaweza, lakini ukiangalia hii level hii sio ya kwangu, hii level siwezi.
Matawi.
Matawi ya juu. Unasema taanzaje kuingia? Yaani kama vile unaenda dukani wewe una hela kununua basikeli afu umeona pikipiki. Yaani unaona hii sio kazi yangu. Ndio kama hivyo nikaendelea tu, kwa sababu niko karibu naye. Na mimi sijawahi kudhania kama atakuja hata labda kunitamani mimi aseme hivi, kwa sababu mimi mza chips tu mmoja afu so ofisi yangu, yani ile ofisi ya bosi naisimamia mfanyakazi kama hivyo.
Muuza chips tu mmoja.
Ndio hivyo nimeendelea. Kwa siku sasa imetokea kuna namba ngeni imenipigia. Mimi we nani? Mi fulani. Ndio yule dada. Nikashangaa mbona mimi sikujashangaa sana kwa sababu nikajua labda naweza kabla wafanyakazi wenzangu wamempa namba labda mimi ile kwa akanikuta mimi sipo siku yenyewe ofisini.
Wakati mwingine huwa mnawasiliana na namba za ofisini. Hii sasa amekupigia kwa namba yako.
Kuna namba za ofisini, afu sasa ikanipigia namba ya kwangu binafsi.
Okay.
Akasemea kaka, naomba nisaidie niletee chips. Nikaona kawaida tu nikampelekea tena. Kwa sababu mimi mara nyingi huwa tunawasiliana namba za ndii ofisi ndio tunaongea naye. Mimi siku nyingi nilikuwa sijatoka, nilikuwa najisikia vibaya ndii. Nikawajulisha tu kule wenzangu, lakini mimi akaninganiza sana, mimi na shida, naomba niletee wewe, watu wengine sijaamini.
Hataki watu wengine.
Mimi wengine siwaamini, wewe nishakuzoea wewe. Basi kwa kuwa mimi nilipokuwa chumba changu nilipopanga na ofisi yetu sio mbali sana. Siku nyingine tu nikajikokonja nikaenda kuchukua chips nikampelekea. Basi ndio hivyo maisha yaendelea. Basi siku yenyewe akaanza kuleta ukaribu, akaanza kunichekeshea kama vile kwani wewe unaishi wapi? Akaniulizia kwanza unaishi wapi? Nikamwambia mimi mbona naishi sehemu fulani mbele mbele hapo. Basi nataka siku moja nije nikutembelee tupige story. Kaanza kushangaa sasa huyu dada anataka kupiga story ya nini na mimi? Ukiangalia jinsi alivyo na mimi tofauti sana kabisa. Asi mimi nikakubali sawa. Nikasema kama vizuri sana waga mimi siku za Jumamosi na Jumapili ndio waga kidogo naweza hata bosi nikimuelekeza kama na dharura zangu atanikubalia. Basi sawa, ikatokea kama hivyo. Siku ya weekend akaja.
Na alivyokuja mimi nikapiga naye story tu kama rafiki, unaona. Sababu mimi sijawahi kufikiria kama ataweza kuwa hata na mahusiano na mimi.
Alikuja mpaka nyumbani kwako.
Ya, kwa sababu nishangaa tu kanigongea mlango. Kwa sababu mimi sikumuelekeza, labda mkajua labda watu walimuelekeza, lakini aligonga mlango ngongo, nikamwambia
Yaani kaja mpaka kwako bila kumuelekeza kwamba mimi naishi nyumba fulani, mtaa fulani.
bila kumuelekeza. Sababu maisha ya kawaida tunaweza kama mtu sikaulizia kwa fulani pako sehemu gani. Basi ndio hivyo mimi nikamfungulia, kwa sababu umepajua hapa, nimeulizia nimefika, ndio hivyo tukapiga naye story ni tukala tukanili. Basi mimi nikaaga, sikutamani hata kusema kitu fulani.
Hujaleta utundu.
Lakini nilikuwa naangalia tu, nikiangalia hivi, baki pembe. So vitu vingine mwanangu vimeumbika kweli kweli. Ndio hivyo. Basi akaondoka, nikamwaga, nikamwambia karibu tena. Ndio. Basi ikawa mazoea, siku nyingine anakuja yeye mwenyewe bila hata kumwambia. Sasa nikawa nafikiria imekuwaje, mbona nini inaendelea hivyo? Baadaye ilivyoenda yeye mwenyewe akaja kunifungukia bwana, akasema wewe kijana, kwa jinsi nilivyokuona mtulivu, unajua mimi mtoto wa kike na wewe mtoto wa kike sio rahisi kumwambia mtu kama wewe unampenda au hivi na hivi. Lakini mimi nimetoka kukupenda.
Kwa muda wote huo ambao mlikuwa mnazungumza, bila shaka ulikuwa unafahamu jina lake alikuwa anaitwa nani, labda alikuwa anakutajia?
Alikuwa anaitwa Mariam.
Ni Mariam.
Mariam.
Okay.
Ya, ndo hivyo mtoto kanifungukia mwenyewe, na mimi nilikuwa na hamu sana hilo kitu kukipata. Mimi mwenyewe nilikuwa nashindwa kujifungukia. So, ndugu maisha nilikwambia toka mwanzo, yani nilikuwa na hamu kabisa, yani aniambie kitu mimi nishindwa kukisema, lakini kanitamkia jibu kama hilo. Mwenyewe nikamwambia, kwa maana toka jana usiku tu ndoto kama hiyo nimeipata, kama vile nimekutana naye. Alafu bahati mbaya, bahati nzuri kama hivyo, kesho yake anakuja anitamkia neno kama hilo.
Mtoto mzuri kama Jasmine, kama Mariam.
Mtoto mzuri kama huyo, kama Mariam. Mtoto kaumbika kama yani Mwarabu sio Mwarabu. Mtoto mzuri.
Kadata kwa mtoto wa Tabora.
Ni mwezi mmoja huyo.
Mshamba mmoja
Mshamba mgosi mmoja ndo kapakana naye. Ndo kama hivyo. Nikamwambia hii unaniambia unaongea serious wewe mtoto? Akaniambia serious, mimi nakukubali, lakini akaniambia ila wewe kuna vitu unaniambia kidogo, ila wewe unaonekana punguza kuwa na wanawake. Nikamwambia mbona hilo mimi sina kabisa. Mimi basi mimi nilivyonikubalia hivyo ndio hivyo, kwa siku yenyewe wala sijafanya chochote, si unajua tena. Usitakiwa mtoto sio siku hiyo umekubalia ndio uanze kuforce jambo fulani, hamna.
utaonekana na tabia mbaya.
Utakuwa wewe mtu wa tamaa, tuna matamanio na wewe naye. Basi mimi nikaka zangu. Ndio hivyo, tukapanga siku, akasema lini utakuwa free tukae sehemu moja tupige tuje tuongee vizuri nyumbani. Mimi nikapanga siku za weekend kama hivyo, mimi ndio huwaga napata kidogo ile muda wa kukutana naye, wa kukutana wa kufanya jambo lolote, hata kama niko na mambo yangu binafsi, Jumamosi, Jumapili ndio huwaga na muda. Basi nikaambiwa, nikamwambia Jumamosi aje. Basi ndo kama hivyo, mimi nikasubiria. Lakini katika hizo wiki zote hizo mimi nilikuwa toka alivyoniambia hivyo nikubalia tu, nikajua huyu mtu siku akija na mimi mtoto jinsi alivyokuwa mzuri. Wiki hizo hizo nilianza kula, nilikula miogo, nilikuwa naenda kununua miogo fungu zima, mwandishi, karanga nilinunua kilo 2.
Unajibusti.
Minazi natafuna ili siku nyingi kija kumwaga nimwage tu ila kutosha.
Umkamie.
Yaani mkamie nimwagie kweli kweli nimiminie ili yani da, kwa sababu kwanza nilivyokumbushia alivyonikubalia tu da. Maana yule mtoto sijui alikuwa kishua, yani kuna siku nyingine nakuta 50,000.
Anakupa hela.
Hela anashangaa ni nini? Yani afu kuna mazingira mengine nilikuwa nashangaa, tunashangaa 50,000 au kuna saa nyingine nashangaa chumba geto langu limetandikwa, sijui alikuwa anakuja saa ngapi, nakuta nikija muda wa kulala nikitoka kazi yangu kuja kulala kuta geto liko safi, limelishatandikwa kitanda vizuri.
Na wewe hata hujaacha ukitandika.
Mimi nimeacha ovyo, unajua maisha yenyewe ya kisela tena unatandikaje ukiamka tu muni huyo umeondoka. Lakini nakuta shangaa kitanda kimetandikwa vizuri, kimependeza. Nikasema labda
Na miamala nao alikuwa anakutumia, unamuomba ama tu unakuta.
mimi simuombe, nashangaa mwamala tumeingia 50,000, mara siku nyingine mpaka laki.
Baada tu ya kumkubalia.
Baada ya kunikubalia tu, ila kawa ananisisitiza, ila achana na vitu kadhaa.
Ambao ni vitu gani?
Sababu tunajua tena vijana mambo ya wanawake na mambo ya vilevi, mwenyewe nilikuwa kidogo napiga piga mitungi.
Na wanawake ulikuwa nao kweli?
Unajua siku moja moja lazima uchuje nazi mdu mwandishi tena, hawezi kuishi hivi. Mwanaume lijali lazima afanye hivyo. Lakini ndio kama hivyo akawa ananiutia unyo. Lakini mimi nikaona kama huyu wala niona labda tu ananipa vitisho kwa sababu ndio kama hivyo, basi mimi nikawa naendelea. Lakini ni siku kutoka nilivyoanza hapo nilikula nazi, nimekula mikaranga, nimekula nini. Alafu nilipofika kama kesho kutwa nimeanza usafi sasa wa mwili sasa.
Nilinyoa nywele zote za kila aina, nywele za chini mpaka juu, kujiandaa na mchezo husika.
Kujiandaa, maandalizi,
Maandalizi ya kabambe. Yani nimenyoa upala huu, hichi kipara hichi. Nikachukua na mafuta yale nikawa na kipaka kipara ilikuwa ambayo tukiona yule pale kipara kinawaka kama sola. Huku chini nako ndo sisemgeni. Yani siku tatu zote nazinyoa tu. Hata visiki sipatikane yani. Yani kama unaona tairi hizi ukikanyaga unateza shwa ndio kilivyokuwa hivyo mwanangu.
unasafisha shamba,
Safisha kweli kweli uchebe huu yani wote nikautoa. Nikaa kama vile mtoto mdogo.
onekane mpya,
Nilianza kudeki baada ya siku tatu nzima.
unadeki ndani.
Ndani nani namwaga maji na deki na nini nakamua siku tatu na sana deki na mdeki ya nani tena?
Kwani ulikuwaga udeki?
Mimi nafagia fagia mivumbi tu ndoka zangu, lakini nilideki siku tatu na deki.
Unaandaa chumba, uwanja wa mashambulizi,
Ndani vunguni kote. Uwanja wa mechi uwe sawa. Kweli siku ya Jumamosi imefika sasa. Tuliediana saa 10 ndio atakuwa kafika nyumbani. Kwanza imetokea siku yenyewe, unajua chumba chenyewe katoka siku yenyewe, bahati nzuri Mua kapita pale anandi. Anauza mashuka.
Muha,
Mua. Nikakopa shuka mwanangu. Tena nikasema nichukue shuka jeupe.
shuka la mkopo,
So yani shuka jeupe, yani kitanda kicheupe. Nikakopa ni shuka ile. Nikatandika vizuri, yani kila muda. Yani tulijiana saa 10 kila dakika zikifika. Yani siku yenyewe nimeoga zaidi ya mara 7.
unaoga tu
Naoga kuanzia saa 1 asubuhi. Nikifagia fagia nini naoga. Nikienda kunywa chai naoga. Nimefika chakula cha mchana naoga. Imefika kabla saa 8 nimeoga. Saa 10 ndo kaniahidi anafika anakuja. Nimekaa zangu geto, nikisikia kisika kidogo naenda kuoga. Lakini bahati mbaya mtoto yani nimekaa sana nimsubiri, yani na uchu naye, yani namzuka naye leo hii nikasema leo naikomoa kweli kweli. Kwa sababu nimekula madini kibao yamejaa mwilini, nikasema leo naichapa kweli kweli. Madini yamejaa. Yani kila muda naangalia SMS atasema nimeshafika nje au vipi. Lakini kila nikisubiri naona muda unazidi kwenda, lakini nikasema huyu kaniambia atakuja atakuja tu. Imefika saa 2 usiku, saa 3, saa 4, saa 5, saa 6 mpaka mimi nikaanza kulala sasa usingizi.
kimya,
Nikasema da, nishaanza kuchoka.
ushachoka kusubiri
Nashangaa mlango unagongwa. Saa 6, ngoma saa 6 kamili usiku hiyo.
usiku,
Nikasema wenyewe au mzuka huu. Kufungua hivi mlango namuona mtoto mwenyewe huyo huyo kajaa mwenyewe we. Ndugu mwandishi, nilihisi kuzimia mtoto vile mkali. Nikasema hivi kweli hii siku imekuja, nilikuwa naiotaga otaga tu kama vile itatokea au ndio imetokea kweli.
live kweli,
Hii live au na nipo kininjozi? Nikasema labda nilikuwa nimelala bado.
ndo yeye
Ndio yeye au si nilikuwa nikajishika maambia au nipo kwenye usingizi. Kumwangalia, ni yeye kweli. Basi kweli mtoto kaja pale na mimi nikajiandaa nikaenda kuoga tena mara nyingine, si unajua tena nataka sitaki kuonekana ni hii kwa sababu mtoto ni mweupe na mimi kitanda nimekitandika cheupe, nataka nione kweli jinsi weupe wake alivyo. Tukilala kweli ataacha hata alama kitandani. Kweli mwandishi, mimi nilikuwa nimemnunulia cha chips tukala pale. Na mimi nilikuwa nimekamia kweli nichape kweli kweli, lakini nashangaa kitu cha ajabu mwandishi. Uruka pressure yote si kwa ni pressure. Nimepiga kimoja tu.
kimoja, miogo yote hiyo.
Kimoja. Miogo na karanga yote imeisha, lakini nimepiga kimoja tu. Lakini ladha yake iliyokuwa ndugu mwandishi, siwezi kusimulia yani. Sijawahi kukutana na ladha zaidi ya kitu kama kile.
Hebu tueleze ilikuwaje hiyo ladha?
Ladha nzuri sana, nilijishangaa nilivyopiga kimoja tu nikajikuta nimelala usingizi. Nimekuja kuamka tu kitandani. Kaniachia zawadi. Kaniachia pesa kama 100,000 afu na maua maua. Maua mimi sikuyaona, shanga na maua maua mazuri nini. Na SMS nyingi, anashukuru, asante sana umefanya kitu kizuri sana. Haya furaha.
Muda huo unashtuka wewe saa ngapi? Saa ngapi unashtuka?
Mimi nimeshtuka saa 11.
Ulivyolala mpaka anaondoka, yani hujui chochote.
Sijui chochote, nilivyomaliza tu mimi nilipitia usingizi mzuri sana. Yaani nilivyomaliza lile tendo tu sijamaliza dakika kadhaa nikapitia usingizi mzuri sana, nikuja kuta nimeamka saa 11.
Uliniambia kwamba uliwahi kuwa na wanawake nini, watu wengine wanakupenda kwa sababu muuza chips na nini. Yeye huyo alikuwa na utofauti gani na wanawake wengine?
Ndio, yeye tofauti na wanawake wengine, wanawake wengine kwenye kweli walikuwa wananipenda lakini hawakuwa wapendi upendo kama vile yeye alikuwa anaonyesha yeye. Kwa sababu wanawake wengine hawajawahi kunipa pesa. Wanawake wengine kama hivyo, yani yeye
Nataka utofauti wa kitandani, yani kwamba hawa na hawa ladha tofauti, mpaka unaona ladha hii sijawahi kuiona. Utofauti ulikuwa ni upi?
Tofauti mkubwa sana. Kwanza nilipokutana naye nikaona yani kama vile unajua unamwingilia mwanamke kama vile unajua mara ya kwanza hajawahi kutumika. Sasa yeye ndio nilipokutana naye. Sasa sio kukutana tu mseme tu unaingilia kama mwanamke hajawahi kutumika. Sasa yeye ladha yake aliyokuwa nayo wewe sijui tu, yani umeshakutana kitu kizuri, yani kizuri zaidi. Kama ushakutana kitu kizuri, kile kizuri zaidi ya mara 7 sasa nikutana nacho hicho mimi.
Okay.
Kwa hiyo nilivyokutana naye vile nilivyomaliza pale mimi nikazimia, yani kama nikalala usingizi mkubwa sana bila kujielewa, na njozi nzuri nzuri zilikuwa zinajitokeza.
Bila kujielewa.
Nikuja kuamka saa 11 kama hivyo. Kaondoka, akasema baby mimi nimeshaondoka, nitumie SMS kini simu na zawadi kaniachia pale pesa.
Okay.
Basi nikashukuru kama vile nikaona kaniachia na zawadi, basi mimi nikamka ndio hivyo, nikaendelea na maisha mengine, nikaendelea kama hivyo. Imeenda hivyo mdogo mdogo hivyo napambana na mimi, lakini kiniule kinikaa sasa mimi mwenyewe sasa nikawa sasa nimeshakuwa mzito sasa kwenda kazini. Penzi limenoga kwa sababu alikuwa ananizingatia sana mambo mazingira ya pesa, kwa sababu da mpaka mwenyewe mwili ukaanza kuona kabisa mchovu wa kwenda kule kujisumbua kipesa, kwa sababu kule kazi yenyewe unaenda mpaka saa 6 usiku na unaamka mapema kujiandaa, sio ndio kazi za chips zilivyo, mara kununua mikuku mara nini, ndio kama hivyo. Nikaona kazi kama hizo zitanichosha tu, kwa sababu mwenyewe mwanamke kila siku nikiamka kuna laki, sababu mapenzi yalivyonoga mpaka 200,000. Mwenyewe nikapendeza, maisha yakabadilika baada ya kuvaa nguo na nini, na siku nyingine napiga hadi suti kama mbunge fulani.
Unatishia.
Natishia watu mpaka watu washangaa, jamaa anafanya kazi gani? Chips hizo au kuna nini au kesha kwa filimaso?
Kwenda Freemason.
Ukasema filimaso mdogo mdogo, kumbe kawaida tu. Ndio kama nishapata mtoto mzuri ananipa pesa nini wakishua.
Kishua.
Lakini mazingira kwa mimi sijawahi kufika, mimi tunaona naye tu pale nyumbani, ni ndio huyo miamala ananitumia, lakini sijawahi kufika nyumbani kwao. Na hivyo. Na mimi sijajua napoishi, ndo kama hivyo, lakini ndio hivyo, lakini ya mimi hilo siliangalii sana, niliangalia tu anachonipa pesa basi. Basi maisha yameendelea, lakini mimi hicho nikataza sana kuhusiana na wanawake na kilevi cha pombe. Basi nimeishi naye zaidi kadhaa, miezi kadhaa, akaja kimwili nishakutana baada kwa sababu ilikuwa inakuja baada ya wiki.
Kwa mlikuwa mnalala sana. Nakutana.
Awamu ya kwanza kama hivyo nilikuwa disia, nilipokutana naye mara ya kwanza da nilishindwa, yani kama vile sijui kwa ni pressure ya mwili, sijui nini, kwa sababu nilipopiga kimoja tu nikalala. Kwingine ilivyokuja ndio hivyo, kawaida tu nikawa niko vizuri kini form, nikapiga show vizuri za kawaida.
Piga show zako
Kaja mara tatu hivyo. Haipokuja mara ya nne, kweli tufanya naye mapenzi, lakini haipokuja mara ya nne alipotea sana. Karibia mwezi miwili sijamuona. Simu nikipiga zipatikani nini. Lakini miamala ya pesa zilikuwa inakuja, au saa nyingine nakuta kitanda changu vile vile kimetandikwa. Nikasema labda sijui nilimchukiza kitu gani, kwa sababu mwenyewe simjua tena mambo ya tamaa na wanawake, nilikuwa na kidogo kidogo, labda alikuwa labda kaniona, labda kachukia. Lakini kama yeye kachukia, si angeniambia tatizo nini? Nikasema hamna, kawaida tu. Mimi nikaendelea kama hivyo. Sasa nikaona sio kweli. Kuna mwanamke mmoja alikuwa anajidaisha daisha sana, analinga sana mtaani pale, kila mtu anasema mimi siwezi kutembea na muuza chips.
hapo mtaani hapo.
Muuza chips wana nini, mishahara zenyewe kama 500. Siku nyingine mimi nikaonesha, kwa sababu mimi napewa hela na nani, hela nyingi na ule binti. Na mihela 10, mihela kibao. Nikamwa nikaandaa 100,000.
Kapanda dao.
Kapanda dau.
Mtoto wa kike nao kwa pesa, kwani kinashindikana kitu? Mtoto nikampata kweli mazingira, nikamleta ghetto mle. Sasa imefika mle ghetto, cha ajabu ndugu mwandishi, kilichotokea hata sikielewi. Kimefika mle ghetto mimi mjomba asimami, mjomba.
Umwandalia dau la laki, umefika mle lakini mambo hayaendi.
Mambo hayaendi.
Gari haliwaki.
Kila nikijikoki mjomba ashtuki. Kila nikijikoki mjomba ashtuki. Cha. Basi demu mwenyewe akaona wewe, kaniona kama wewe mwanamke, kaniona kama mimi ile sio mzima labda. Kaniambia wewe kuja kunitamanisha tu mtu mwenyewe kumbe mbovu.
Mchoresha.
Yule mwanamke akatoka zake, sio kaondoka.
Wow.
Kaona hizo ni dharau. Basi muda mchache, sasa mimi sikujua mwanamke ni azi kwa sababu nilikuwa ni mazingira kama hivyo, hela anitumia, afu muda mwingine nakuta kitanda kimetandikwa kama hivyo.
Hajaonekana miezi miwili.
Hajaonekana zaidi ya miezi miwili. Basi alipotoka muda mchache nikashangaa naye kafika.
Mariamu sasa.
Mariam kafika mle, kafikaje ndani? Afika niambia kitendo unachokifanya sio kizuri.
Kaingia, na maana alivyoingia wewe ulimfungulia mlango ama alifungua kwa funguo yake?
Mimi nilikuwa nimeshangaa, nikashangaa yumo ndani tu. Kwa sababu mimi alivyoondoka mimi nikawa nimejilala, kashangaa mtu yumo ndani.
Na mlango umefungwa.
Na mlango umefungwa.
Na siku zingine akija huwa unamfungulia.
Huwa nafungulia, kwa nini leo kaja kihivyo afu mtu alikuwa kapotea muda mrefu? Mimi nikashtuka, umekuja kujaje humu ndani wewe? Akasema bwana mimi nimekuja kawaida, kwani sifungui hapa? Na kweli nikiangalia ile funguo kama kweli yako vile vile. Akasema mimi funguo nilichongesha kwa sababu nikaona siku nyingine nimechoka mimi, kweli nimeamua kuja kupumzika nyumbani moja kwa moja, sio paka nikusumbue wewe. Nikaona jambo la kawaida tu kweli. Kweli nikalala naye siku nyingine. Alivyoondoka yule mwanamke alivyokuja yule, mimi nishindwa kufanya tendo lile. Akija alivyokuja yeye, mjomba kasimama vizuri, nikapiga show vizuri
Yaani kama kawaida.
kama kawaida. Mambo yakaendelea vizuri tu, nikapiga mashine vizuri, akaondoka. Tena akaondoka, ndo kama hivyo maisha yakaendelea. Mimi tule kazini tena, kwa mimi kule nikaona pesa zenyewe hazifai, hizi pesa ndogo 5,000, ni kama usiendi. Siku nyingine nikikutana na bosi wangu ananiambia bosi, vipi bosi, mbona siku hizi uhudhurii kazini? Kama mimi na matatizo madogo madogo bado nashughulikia. Bwe mimi nimeshalizika mwenyewe napata kibao. Tena maisha yenyewe ya ghetto kama vile nikawa na mpango sasa kuhama pale, nihamie sehemu nyingine. Sehemu pa hela. Kwani kwa chumba cha 30,000 sasa naingia chumba cha 100,000. Kweli nikapambana. Kutafuta sehemu, katafuta madalali, wakanitafutia chumba, nikahamia sehemu nyingine. Sehemu geti kali nini pazuri. Kakodi chumba na jiko na seble, sababu nimeshaji sababu ili kwa sababu vitu nilikuwa nimenunua vingi, sababu vingine kile chumba kilikuwa ni kidogo, kwa sehemu nilikuwa nimehifadhi kwa ni mafenicha mani kila kitu nikawa nimeweka kwa ile nyumba niliyokuwa nimekodi, nimepanga mpya. Tukaendelea na maisha ndo kama hivyo. Lakini kitu alichokuwa ananikataza yule mwanamke mkini, kwa sababu kuna muda mwingine nilikuwa kuna, unajua tena mwanaume huwezi kuwa na mwanamke mmoja tu, hata kama yani hata kama maisha tu ya ndoa, unajua tena ndugu mwandishi.
Maisha ya kawaida.
Sisi wanaume hatulizikagi. Hata kama kweli unalize tamaa tu. Kweli mko na vitu watu wangu wanawake wakaongea. Kwa yani kila kikutana naye mara nyingi ananiambia wewe achana mambo wewe. Achana mambo ya kutembea na
Aliwahi kukufumania labda?
hajawahi kunifahamia, lakini sijajua chokuwa anajuaje, lakini ananiambia hivyo.
Anajuaje?
Sasa kwamba labda nikajua labda wanangu au tu itu anavyohisi labda tu ana wivu na mimi au si unajua tu mambo ya upendo. Inaweza kuwa tu ni mambo ya wivu wivu ndio inatokea hivyo. Basi mimi wala sikulifuatilia hilo jambo. Kuna kitu cha kawaida tu. Siku nyingine tena sasa ikatokea, sijakubali sasa mimi siubishi yule mwanamke yule mara nyingine tena nikamfuata yule mwanamke ndi nilishindwa kufuga show, nikasema udhaifu, kaisha nitangazia mabaya yule.
Yule ambaye ulishindwa kazi.
Tena nikamwongezea dau zaidi, nikampa 150,000. Kuingia ndani tu. Wewe nikapiga show vizuri, lakini alivyotoka tu Kwa yule mwanamke aliondoka na zile hela. Alikuja yule mwanamke sasa akanionyesha jinsi alivyo. Kwa nini nilikuwa sijajua jinsi alivyo.
Huyo mwanamke wako Mariam
Mimi sikujua jinsi alivyo. Alikuja akanionyesha jinsi alivyo upande wake wa pili.
alikujaje na alikuwaje?
Nilishangaa kafika tu ndani kwa ghafla nikakasirika sana. Yaani ile kanionyesha kabisa kama yeye ni nani. Akaniambia mimi ni jini.
Live.
Live sasa akaniambia takuonesha unachokifanya. Nishakukataza mara nyingi sana lakini bado unarudia mambo hayo.
Na huwa akiwa yupo kwenye muonekano gani? Ule ule wa kawaida kama anavyokujaga ama alikuwa na utofauti kidogo?
Alikuja na utofauti mkubwa sana, tofauti na ule alao kuja naye. Alikuja akasirika. Mda mwingine ukimwona akasirika sana unaona kama vile kuna kitu fulani hapa mdomoni. Yale meno sio kama meno sangine kama anataka kutoka vitu fulani vile yani mimi nilitetemeka pakubwa sana.
Kwa mara ya kwanza unamuona akiwa hivi.
Kwa mara kwanza alikuja kitu kile cha ajabu sana sikutarajia kwa muda wote nilioishi naye, kwa sababu niishi naye kwa upendo mzuri nini. Ndio hivyo. Basi pale ndio hivyo muda huo alivyotoka kidisti hiyo akaondoka akapotea ghafla. Basi kesho yake basi tena hata kuhusu zile mambo ya miamala, mambo ya hela, kesho yake mimi sikuona hata muamala.
Ikasitishwa.
Kaambia imesitishwa miamala fulani ya kipesa. Na nilisitiza tena nisinywe hata pombe. Mimi kwa mawazo alioniachia yale nikaona sasa nimeshakuwa na jini nini, mimi nikaingia sasa nikarudi tena kini vilevi. Nikapiga pombe, nilivyopiga tu pombe, nimekunywa bia kwanza ya pili, akatokea tena live. Akaniambia nilikwambia nini kuhusu kutumia vilevi. Pale pale mimi nikatetemeka sana. Pale pale nikaondoka ghafla nikarudi nyumbani. Nilipofika nyumbani tu nimefungua mlango nimeingia ndani nimemkuta yuko ndani.
Tena
Karudi ndani ndugu mwandishi ndio hivyo mimi. Nashangaa sasa hii sasa mwaka huu tayari nishakanyaga nikasema.
ulikuwa kwenye hali gani sasa muda huo unaona vitimbu vitimbu kama hivyo, labda kuna namna unaona unajaribu kujitetea ama unaongea vitu gani?
Hapo ndo nilikuwa na mawazo mengi kwa sababu kipindi hicho hata nilikuwa sijafikiria hata kuongea na marafiki zangu kwa sababu kile kitu cha ajabu sana kiogopa, kwa sababu vitimbo vilivyokuwa navionyesha kwa haraka haraka nasema hii inaweza nikamuonege bali rafiki yangu ikatokea matatizo tena kawa zaidi. Kwa hiyo mwenyewe nikaa na bana siri lakini naumia chini kwa chini nasema hiki kitu nifanyaje? Mawazo yananipa mengi. Kuna rafiki yangu wa karibu sana nilikuwa nataka nimwambie lakini naogopa kumwambia kitu kama hicho. Lakini basi mimi nikavumilia, lakini ndo kama hiyo. Baadaye wazo likaja likasema hivi, ngoja niende labda hata kwa shehe labda nikamuelezea jambo hilo. Lakini nikitaka kufikiria kwenda kwa shehe ile wazo yani kitu kumbukumbu inafutika kabisa hata kwenda.
Ukawa upo kwenye hali mbaya.
Ni hali mbaya muda huo kaondoka jini muda huo. Sasa muda huo nimeshajua kama ni jini kweli nimeshakuwa kama hivyo. Basi mimi nikawa sina amani. Kichwa kikawa nawaza nifanye nini ili kulikimbiza jini, na ili jini lishakuwa linanisumbua sasa mimi. Basi nikapata maneno ya mtaani ya wauni wasemaga ukila bange nini, ukila kile kitu cha Arusha kile chenyewe kile jini hakusogelei. Nikasema sio kweli. Nikaenda kununua saa hiyo sio puli moja. Yaani inua ndoo nzima
Kumkomesha.
kukomesha leo asije jini ndani. Nimekivuta kingine kingine nimechoma kuchoma, yani pum pum la kama tanuri nafuka ndani.
Yani kama unajifukiza.
Cha ajabu mwanangu kilichokuja kunitokea ndugu mwandishi, yule jini katokea, kaja na hasira za kutosha sana. Afu cha ajabu kaja kabeba na mtoto. Afu kaja huku chini huku anakuwa tu kama za ng'ombe
Yaani siku amekuja amebadilika.
kamili, kabeba mtoto, mtoto mwenyewe kama anamkia huku nyuma. Akacheka sana, akapiga vicheko vya hatari vile vya kijini vile. Akaniambia umechoma vitu hivi ndio kunikimbiza mimi. Akacheka yani kelele kelele ndani. Akanielezea huyu mtoto ni mwanao, ndio maana mimi nilikuwa nakufuatilia siku mbili mwanzoni, huyu ni mtoto wako sasa.
Mimi natetemeka muda wote, napiga kelele zote hizo. Yaani siku yenyewe ndugu mwandishi, niliomba dua za kila aina. Mimi sijui hata taarifu, sijui nini, lakini siku yenyewe nilimaliza msahafu mzima.
Uliomba.
Nimemaliza msahafu lakini hakuna lolote. Akasema wewe jisumbue tu. Nikachukua mambo ya ndiye, nikaingia mambo ya nini kwa jina la Baba sijui nini, mambo ya Kikristo.
Yaani dini zote.
Yaani jimu zote nimemaliza. Nikaingiza mambo ya mizimu sasa. Unajua tena mambo ya Unyamwezi nini, dua dua zile nini zina hakuna lolote kilichotokea.
Yaani uliomba kwa dini zote, kwa imani zote, lakini wapi?
Imani zote nimemaliza, lakini hilo jambo hilo ilikuwa ni shida siku yenyewe. Yaani ni kelele, vitisho. Kwa sababu kaje jambo yani ukiangalia tu kama wewe una siku nyingine, yani haja ndogo ilitoka pale pale. Haja ndogo ilitoka pale pale kwa sababu kila nandi nimejitahidi kuomba imeshindikana. Nimekaa sana pale nandi, baadaye akaamua kuondoka yule jini, lakini alinipa vitisho, akaniambia tena vitu vile nilichofanya nisije kujirudia mara ya pili.
Amekuonesha picha yake halisi.
Halisi kama yeye kweli ni jini wa hakika.
Kwa siku ndo ukagundua kwamba una mtoto wa kijini.
Tangu siku nikajua kumbe nitali nishakuwa na mtoto wa kijini. Sababu mimi sikujua kama ndio maana nili anifuatilia, kumbe ni vitu vingine. Ndio maana kipindi cha nyuma nilivyokuwa maana kuta kitanda kimetandikwa, macho ajabu na shangaa yupo ndani. Kumbe mimi nikajua ni mtu wa kawaida, kumbe alikuwa ni jini. Sasa hivi ndio kwa kipindi hicho ndio nikaanza kujua kwamba nipo sasa katika mahusiano na penzi la kijini. Mawazo mengi yakawa sasa hapa nifanyeje ili nitokane na jambo hili la kijini. Sababu kitu cha kwanza wao wanasemaga ukila kindi nimeshafanya kile jambo kama vile nimelizidisha. Sasa nikaa hata sina uhuru wa kufanya, nifanyie kitu gani? Yaani mimi nikaa kwa mawazo muda wote.
Yaani ile kula bangi ilikuwa kama ni kosa moja kubwa.
Yaani kosa kubwa nilikuwa nimelikosea. Nikisema ninywe pombe ni yale yale. Sasa kitu cha pili kaja kuwaza labda niende labda kwa mashehe, labda kuniombea, labda ili jambo labda itafanikiwa. Lakini kila nikijitahidi kwenda kwa mashehe, ile nakakaribia tu kwa shehe, yule jini ananitokea, ananitisha vikali sana. Anakwambia yani subutu usisubutu.
Una haha mzee, unahangaika.
Sina imani yani kana sana. Yani maisha yani yakawa yameshakuwa magumu tena, tofauti nilivyokuwa na enjoy mwanzoni. Sasa kuna kipindi sababu hata zile hela zenyewe zilikuwa nazitumia tumia zikawa zimeshakatika tena, nilikuwa nazitegemea. Yani ikawa ni sasa vitu vya ndani sasa nikaanza kuviuza mdogo mdogo ili kupambania ili jambo linitoke, ili janga. Yani shehe wa kwanza nilienda ndio hivyo ikanitokea, hata sikufika jini kanitokea, nikaenda shehe kwa shehe mwingine kaniombea dua, lakini kuna vitu alinipa sijui niokote vitu nilivyoviokota vyote nifika nyumbani vimepotea. Nikaondoka nikaenda kwa, nikaona hapa labda mbashe imeshindikana, nikaenda upande wa pili kwa wachungaji. Kwa wachungaji nimeombewa sana. Kila nikiombewa mambo yanajirudia vile vile. Nimeenda kanisa lingine, nikaenda kanisa lingine, mambo yale yale. Basi nikasema sio kweli, ngoja nikatafuta, nikaanza kutembea kwa waganga sasa. Nimeenda mganga mwingine wa kwanza, nimefika vizuri, kanipokea. Lakini ile tu ananikaribisha, anafika pale kanikimbia mganga mwenyewe.
Akakimbia.
Kakimbia mganga. Jambo lilivyokuwa gumu yani. Yani zito. Kwa hivyo nikimbia muda kidogo nikamwona yule jini katokea. Da! Akaniambia, yani akanifokea vikali sana. Akaniambia usirudie, usirudie tena kufanya kitu kama hicho. Mimi nikaondoka, nikaona kawaida tu, tena nikapambana hivyo hivyo, nikauza vitu vingine. Nikaenda kwa mganga mwingine. Mganga mwingine ndo akasema akaenda pale kajisifia sana mganga, mimi vitu kama hivyo nishawahi kuvitoa sana, vitu vichache sana kwangu.
Majini ya kitoto hayo.
Majini watoto wadogo sana kwangu. Mimi natoa majini ya kizungu, sio majini tu haya, majini jini la kila mimi nalitoa. Basi ndio hivyo, nikaamua kabisa huyu nimempata mtu kidogo huyu, labda anaweza kanisaidia. Basi nikasikilizia, nimekaa kilingeni ndio hivyo, kapiga piga nyanga zake. Amaliza kupiga nyanga yule mganga kazima.
Bwana.
Kazimia yule mganga
Kabisa.
kabisa. Sababu mimi sikukata tamaa kwa sababu ile jambo nilishakuwa maisha magumu tena, yani nishakuwa shida.
Kwa hiyo kila kitu ninachokifanya ni kama ni usumbufu, nikilala usiku njozi zinakuja za ajabu. Mara anakuja yule mtoto mwambie mbembeleze mwanao, inakuwa hivi, yani nashinda hata kuelewa. Yani kinjozi. Yani nikiamka yani nyumba ikawa chungwa ni jinsi nilivyokuwa, yani tofauti na pale katikati maisha yalikuwa kidogo ya milioni ndio, lakini nilivyokuwa da hapo ikawa ni shida tupu. Sili hata chakula kwa raha, nawaza hii kitu kinakuwaje. Misukosuko kila siku, vitisho yani. Yaani muda mwingine tu unasema ngoja sasa hapa nifanye kitu fulani, labda nikatafute mganga mwingine kabla hujatoka tu. Yaani kuweka ile wazo la kutafuta mganga, ile jini na kutokea. Nimepambana sana kwenda kwa mganga mwingine akanipa maji sijui nje niweke ndani. Kufika ndani yale maji yamekuwa damu tupu.
Bwana.
Yamekuwa damu.
Maji yanageuka.
Yamegeuka, yani yamekuwa maji, yale maji niwe nakunywa mimi. Sasa kufika kule ndani yameshakuwa maji yamekuwa damu. Sasa nikashindwa hata nifanyaje sasa. Bahati nzuri baadaye bosi wangu akaniita, mbona sasa hivi wewe kijana, sasa unajua tena bosi wako aliyokuleta mjini, kwani unasumbuka kitu gani? Nikamuelezea matatizo yangu yanayotokea. Mimi akanielezea bwana, akaniambia bwana, sasa mimi nitakusaidia, mimi nakupa namba ya utaongea na mzee mmoja wewe. Kuna mzee mmoja yuko na niliko Kigoma. Ni mtu mzuri sana, atakusaidia jambo lako hilo. Ndo kama hivyo.
Chukua namba.
Nikachukua namba, nikafanya mawasiliano, nikauza uza vitu ndani kwa sababu nilikuwa nimebakiza TV na friji ndani. Basi mimi nikauza hizo. Siku nyingine nimeenda kukata tiketi ya basi. Cha ajabu nimepanda basi lile. Najua naenda Kigoma, kumbe nimepanda basi naenda nanili, naenda Tanga.
Ulikuwa ujui ama ni wenge?
Yaani sijui wenge sijui nimepotezwa kwa sababu ile ni jini. Bali nipoteza hivyo. Nilitokea tu yani mimi ili nipotee niende sehemu nyingine hivyo. Sababu nasema nimefika ndio nikaanza kuulizia hapa ni sehemu gani, naambiwa umefika Tanga kwa Handeni.
Na wewe safari yako ilikuwa ni Kigoma.
Ilikuwa safari Kigoma.
Na ushawasiliana na mzee kwamba anakuja Kigoma.
Nakuja Kigoma. Sasa mimi nataka nimwambie nimeshashuka hapa ni nje sehemu gani, nashangaa nipo tena Tanga.
Bwana.
Yangu ndio ikawa nimechoka sasa. Hapo nikawa nimechoka pakubwa. Ndio hivyo, basi nikasema basi poa, nikarudi tena Dar es Salaam, nikarudi bila kuchoka kwa sababu na bado napambana, nikaendelea kufanya shughuli ndogo ndogo hivyo. Marafiki zangu wanichangia tena, ndio sasa nijiandae safari nyingine ya kwenda Kigoma. Basi ndio hivyo nikakata nikaona sasa nikapanda treni. Nimepanda treni kufika Nandi Morogoro tu. Treni imepata ajali, imepata ajali behewa ndio kwa nalo. Imeshindwa kutembea. Tumekaa zaidi ya siku 4 tuko pale, treni bado iliondoka.
Hitilafu.
Tupate trafu mpaka kaja tena kufailisha treni yenyewe ilikuwa inatoka Kigoma likaja tena likanili likaja tena kufailisha kutupeleka tena. Yaani kama mikosi imefika Dodoma tena. Imetokea trafu tena, reli sijui mvua ilinyesha sana, reli imendi haitaki tena ndi tuende tena kule. Kazingua treni pale. Tumekaa siku 4, serikali nayo ikatuletea tena usafiri mwingine kutupeleka moja moja Kigoma. Ndio hivyo majira niliyofika muda ulikuwa umeenda, lakini mida saa moja saa moja hivi jioni, lakini nilipofika pale simu ya mtaalamu haikupatikana, lakini nikaamua kulala pale station. Kesho yake asubuhi nikampigia simu yake ikapatikana mtaalamu. Nikaenda kweli. Ni sehemu moja Kigoma Kidawe.
Kidawe huko.
Kidawe huko. Kwanza nilipofika tu mtaalamu kwanza kabla sijafika nyumbani kanipokea na madawa mazito sana, ananimwagia mwagia. Baada ya kufika pale ndani kanikaribisha nini, ndio hivyo. Kaniangalia jinsi nilivyo kweli, akasema kweli da jini ndio kuwa naye ni hatari sana. Anasema naweza kukuua huyo jini ulionaye. Kwa sababu huyo jini wewe sasa hivi umeshachanganya damu yake. Kwa sababu damu yake na damu yako kwa sababu tulishatembea nalo. Sababu ishakuwa ni tatizo kubwa hilo. Kwa hiyo ningezembea kidogo tu angeniua. Ndio hivyo.
Ndio hivyo akanitajia gharama zonitajia ndi mtaalamu, mwenye uwezo wangu kwa mchache. Ndio hivyo, lakini ndio hivyo akajitahidi akanipa tu kama vile kinga ya kujilinda.
Alikutajia gharama gani ambazo ukaona hizi zimekushinda? Ilikuwa kama kiasi gani?
Ilikuwa kama kiasi cha milioni 3 hivi.
Okay.
Na mimi kipindi hicho mimi bado sijajipanga, maisha yenyewe ndo bado ndo kama hivyo, misukosuko mingi, nimeuza vitu vya ndani ili kuja kushughulikia jambo langu kwanza. Ndio hivyo, kwa sababu yeye mtaalamu wa kweli ndo kama hivyo akanipa tu kinga, akaniambia jipange, siku ukija vizuri tuishuke kulitoa, sababu akanipa ni kinga tu. Akanipa ilizi hiyo. Na mpaka sasa unaniona sasa hivi, mpaka sasa hivi hapa hiyo ilizi ndio inanilinda. Yaani nikisema nikichomoa hapa ndugu mwandishi, natembea na ilizi hapa, au nikuoneshe ndi.
Iko wapi hiyo?
Iko hapa.
Kiunoni?
Au nitoe uone bwana.
Kama ni kiunoni.
Sawa.
Hawaruhusu kuonesha vitu sehemu za ndani hawaruhusu.
Sawa sawa sawa.
Kwa hiyo ilizi ulipewa pewaje? Yaani ilitengenezwa vipi mpaka ukapewa uivae hapa?
Yaani hiyo ilizi imetengenezwa kwa nguo, yani hii ya ndani hiyo ilizi kitambaa chake cheupe, yani ni nguo ya ndani ya chizi. Kichukua kitu ni chizi.
Chizi, yani mtu ambaye ni mwehu. Nguo yake ndio imetumika kutengeneza hizo dawa.
Nguo yake, yani kitambaa chake ndio kimetengenezwa hiyo ilizi.
Okay.
Kwa hiyo hata yule jini hawezi kunifanyia chochote kwa sababu yeye mwenyewe anioni, ananiona kama vile ni mtu chizi fulani tu. Anioni kama ni mtu wa kawaida.
Yani kwanza tangia upewe hiyo ilizi maana yake hajawahi kukutokea tena.
Hajawahi kunitokea mpaka sasa hivi. Na niliambiwa kabisa, aliniambia mtaalamu nisisubutu kuivua hiyo ilizi, atanifanya kitu kibaya, ataniua.
Kwa hiyo kinga ndo ambayo unaishi nayo mpaka sasa.
Hiyo ni kinga, bado tiba yenyewe. Kwa hiyo tiba bado natafuta hela mpaka sasa hivi sijafanikiwa. Na sasa hivi hata nimeambiwa milioni 3 mpaka sasa hivi hata 500,000 sijafikisha.
Na ni muda gani tangia upewe hiyo ilizi huko Kigoma?
Mpaka sasa hivi nishamaliza mwaka mzima.
Unajitafuta kupata milioni 3.
Najitafuta, ndo uchumi bado mgumu, ndo
Kwa hiyo ikitokea siku umepoteza hiyo ilizi au imekatika,
hiyo tayari imeshakuwa matatizo. Itakuwa nirudi ni matatizo makubwa, anaweza kafa kabisa.
kwa hapo uko makini na mzigo wako.
Kwani wewe huu mzigo yani nauchunga muda wote. Wanasema abiria chunga mzigo wako, hapa nauchunga kweli kweli.
Na ni serious kweli, hajawahi kukutafuta, kukusumbua tena.
Hajawahi kunisumbua tena kwa hicho kitu. Ila aniambia ina mwisho wake. Kwa kama miaka 3 hivi itakuwa imexpire.
Ndani ya muda gani anasema inaweza ikawa imeisha?
Kwa hiyo nijitahidi sana ili ile dawa ikatokee mambo yake akalitoe kabisa ni mwilini.
Okay. Atoke kabisa kwenye rada zako.
Toke mwilini kabisa kwa sababu ile ina mambo mengi sana ile, na ndio maana gharama zake ni kubwa.
Sasa huu ndo kwanza mwaka wa kwanza. Unajishughulisha na nini ambacho pengine unahisi unaweza ukaipata hiyo gharama ya kwenda kulitoa hilo jini?
Kazi zangu zenyewe ndio hivyo za ujenzi ujenzi tu hizo, nikipata ndio hivyo. No mama, sijawahi sijakalimisha hilo jambo kwa sababu ndio hizo kazi zangu ni ngumu za kujenga. Siku nyingine unapata, siku nyingine unakosa, ndio hivyo. Lakini sijakata tamaa, bado napambana hivyo hivyo.
Sawa. Wakati unanipigia simu uliniambia kwamba una matatizo, unataka usaidiwe, una jini, sijui nini na nini na nini, na kama hivyo umesema hizo gharama ndo zimekushinda. Pengine tofauti na msaada kwa waganga, labda kama kuna mtu anaweza akawa anatoa msaada pengine wa kiroho, labda kukuombea ama dua ama maombi, utakuwa uko tayari ili mradi hilo jini litoke,
Hiyo niko tayari kwa sababu nimeshasumbuliwa sana hilo jambo, ndio hivyo. Kwa hiyo akatokea kama anipe kazi, anipe nini, kwa sababu hilo jambo linanisumbua na sasa hivi na kipato kigumu. Maisha yenyewe yashakuwa magumu kama hivyo, sina kazi, ndio ni kazi ikitoka ndio hivyo mpaka mtaani kama za kujenga, saa nyingine hamna, au saa nyingine unabeba taka za mtu. Yaani ikitokea kazi yote fresh mimi nitafanya kazi. Ndio kama hivyo.
ili mradi upate msaada.
Nipate msaada. Na kinga yenyewe ndio kama hivyo, nakaribia kuisha bado miaka 2, miaka 1 ishaisha. Kwa hiyo unahitaji kama hivyo mtu yeyote akatokea kunipa kazi, msaada wake kama maombi anaweza kasaidia kalitoa moja kwa moja, tapokea yule nandi wake.
Sasa pole sana. Kwa sababu maisha yako ni magumu sana.
Magumu sana ndio hivyo. Natembea na ilizi muda wote. Na kibegi muda wote nacho hapo.
Pole sana.
Asante sana ndugu mwandishi.
Mimi natumaini Watanzania ni watu wema na watu ambao wanatufuatilia ni watu wema pia. Pengine wanaweza wakajichanga kidogo kidogo kukusaidia hiyo pesa ukaenda kupata matibabu, au akatokea mtu akakusaidia hata msaada wa mawazo, maombi na nini. Muhimu uwe sawa na urudi katika hali yako ya kawaida.
Ndio hivyo, nahitaji kama hivyo. Kikubwa tu nirudi katika maisha yangu ya kawaida niliyokuwa naishi nayo toka mwanzo. Iwe mtu akanitokea kama hivyo nitoe mchango kuna ndii, akitokea mtu anipe kazi ili nipambane nipate hela nikanandii kule. Mimi ni hilo tu nilikuwa naliomba.
Basi sawa, nikutakie muda mwema na pole sana.
Asante, nashukuru.